Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika ama kutayarisha mahamri ya maziwa malaini sana na matamu. Mahitaji yetu, tutahitaji unga wa ngano vikombe 4 na unga wangu nimeuchuja. Tutahitaji hamira ambayo nimetumia sachet moja. Sasa itategemea we mwenyewe sehemu ulio, unaweza kutumia nusu ama yote. Utaweka na sukari. Sukari nimetumia kama kikombe kimoja lakini hakikujaa, yani kikombe kasorobo. Kama haupendi sukari nyingi unaweza kupunguza ukaweka nusu tu. Kila mtu ana mapendekezo yake. Changanya kila kitu baada ya kuweka hamira na sukari. Na baada ya hapo tutaweka maziwa ya mtindi kijiko kimoja kikubwa, na sio lazima. Tutaweka na yai moja pia, lakini pia yai sio lazima, na tutaweka na iliki kijiko kimoja cha chai. Changanya vizuri kila kitu. Na nimesema maziwa ya mtindi na yai sio lazima, lakini ukiweka ni bora, ama ukiweka mojawapo ni bora. Zote hizo zinasaidia kulainisha mahamri yetu. Na leo nimetumia maziwa peke yake, sikuweka maji. Na kama hauna maziwa unaweza yani kuweka na maji. Na nimetumia kama kikombe kimoja na nusu. Kwa hivyo utatumia kulingana na unga wako. Kanda unga wako mpaka uone umeshikana vizuri. Pia nimesahau nimeweka margarine ambayo nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Pia unaweza kuweka mafuta ya kupikia kijiko kimoja kikubwa, haina shida. So yoyote ile utakayokuwa nayo, ukiwa na butter, ukiwa na ghee, ukiwa na Blue Band, ukiwa na hiyo margarine, ukiwa na mafuta ya kupikia kawaida, weka tu kijiko kimoja kikubwa, haina shida. Utakanda unga wako vizuri mpaka ulainike. Hakikisha unakanda unga wako kwa umakini, usiwe na haraka ama mahamri yako yatakuwa magumu. Na kama kawaida tutafungua unga wetu ili uweze kulainika ndani na nje, sio nje peke yake. Utaendelea kukanda kama takriban dakika 10 hivi, itategemea na wewe mwenyewe uharaka wako ama wepesi wako. Naweza ukakanda ukatumia hata dakika 20 kwa sababu kila mtu ana namna anavyokanda. Unga wa mahamri yani usipoukanda vizuri bas baadaye unakula yani mahamri ambayo sio mazuri, hayatakufurahisha. Kwa hivyo utaendelea kufanya hivyo mpaka unga wako wewe mwenyewe uone umelainika vizuri. Na baada ya kulainika, unastahili unga wako uweke umuke, yani umuke vizuri, usiweke tu kaumuka ukiona umfura kidogo kaanza kuchoma. Wacha umuke kisawasawa. I hope hapo nafahamika. Kama mnavyoona unga wetu tayari umelainika vizuri. Huu sasa tutapaka mafuta bakuli letu, na tunapaka mafuta ili wakati tunaweka unga wetu, yani ukifura ama ukiumuka isishikeshike kando kando. I hope naeleweka. Itakuwa rahisi wakati unatoa, yani ukitaka kutoa utatoa tu kwa mara moja, tofauti na kuwa usipopaka mafuta. Na hakikisha unafinika kwa kama lisali moja ama dakika 30, inategemea na sehemu ulipo. Sehemu nilio inakawia sana kufurisha, yani kufurisha hilo donge ama kufurisha mahamri ama chochote kile, hata iwe ni pizza ama aina yoyote ile ya mkate wenye hamira. Natumai inafahamika kwa hapo. Kwa hivyo utaweka donge lako alafu utafinika na chochote ulichonacho, kama uko na karatasi ya nylon, kama uko na nini, uko chochote, yani ile hata kama ni blanket, chochote kile ambacho huwa unakitumia jikoni kwa ajili ya kufanya unga wako uumuke. Kama mnavyoona, baada ya lisali moja unga wetu umefura vizuri. Utaufinyafinya kwa kutoa upepo kama nitakavyofanya mimi, ama utafanya kama unaukanda ndio upepo uweze kutoka kwa uzuri. Sasa utaanza kukata yale madonge yako kulingana na size unayopenda. Unaweza kukata makubwa au unaweza kukata madogo, kila mtu ana mapendekezo yake. Na hiyo size ninayoikata hapo mimi ndio napenda hivyo. Kwa hivyo sijui na wewe mwenzangu unapenda vipi? Unapenda mahamri makubwa ama unapenda mahamri ya nyama nyingi ama unapenda mahamri ya kwaru kwaru? Mimi napenda kwaru kwaru, lakini leo kulingana na yani wageni niliowapata imebidi nitengeneze mahamri yenye nyama nyama, maanake wanapenda nyama nyama wao. Mimi kwaru kwaru, hata nikija huku kwako basi hakikisha unaniandalia mahamri yani ambayo yanakaa kama papuri hivi. Na baada ya kufanya maduara yetu basi tutaweka kando kama dakika 10 hivi ama dakika 15 mpaka 20. Na sio lazima, unaweza kukata kabisa ukayaweka hivyo, ili ukishaanza kuchoma unachoma tu express. Sasa ni baada ya dakika 10 tunaanza kukata madonge yetu kama mnavyoona. Na nimesema mimi sitakata yani membamba sana ama sitakata Yani nitakata manene manene kwa sababu nataka mahamri yangu yawe na nyama. Kwa hivyo kama unapenda yale mahamri ambayo hayana nyama nyingi, hakikisha unasukuma vizuri. Yani usisukume ukaacha nyama nyingi, sukuma vizuri ndio utapata mahamri ambayo hayana nyama vizuri. Na kama wewe ni fan wa mahamri hayana nyama, hebu niandikie hapo chini. Tutakuwa tuko pamoja, mbali na tofauti na wageni wetu wa leo. Sasa fuata hatua kwa hatua ninavyokata mpaka mwisho, alafu tutaendelea kwa upande wetu wa kuchoma. Na wakati wa kuchoma tunahakikisha mafuta yetu yanakuwa moto vizuri, yani yasiwe baridi baridi, yani yanakuwa moto yani ya wastani hivyo, medium heat. Alafu kwa upande wa unga, wakati unasukuma hakikisha usiweke unga mwingi, manake kama utaweka unga mwingi basi mafuta yako yatakuwa machafu. Ukimaliza kutengeneza mahamri tu yatakuwa yani hayakai vizuri. Kwa hivyo hakikisha wakati kama huu unasukuma na unga kidogo, ndio baadaye usitatizike kwa upande wa mafuta yako.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were.
Sasa tumebandika mafuta yetu yako tayari kwa ajili ya kuchoma, na kabla uweke hamri lako hakikisha unaweka unga ndio ujue yameshika ama hayajashika ama kupata. Kama yangu bado hayajapata, niliweka unga lakini ikabidi niweke hamri moja kwa kuchunguza zaidi. Sasa nikaona pia si dalili mbaya. Wakati umeweka hamri lako ama mahamri yako, hakikisha unayagonga gonga ama kuyarushia rushia mafuta juu ili yaweze kufura kama ninavyofanya mimi hapo. Na usipofanya hivyo basi mahamri yako mengine yatafura, mengine hayatafura. Kwa hivyo kuwa makini na uwe na wakati, yani ujipangie wakati kwa mahamri yote unayoyaweka hapo. Kama hivyo, yani inabidi unachanganya hili, unashika hili, unatoka huku, unaenda huku hivyo. Ndio mahamri yako yanapata rangi moja na yanatokea na shape nzuri ya kufura. Kama mnavyoyaona hayo yangu. Na kila mtu anapenda mahamri kulingana na rangi yake. Kuna wengine wanapenda mahamri meusi na kuna wengine wanapenda yale ambayo ni meupe na wengine wanapenda yale golden brown. Kwa hivyo hiyo rangi niliyoitoa ni kulingana na mapendekezo yangu. Sijui wewe mwenzangu unapenda mahamri gani? Unapenda yale meusi ama unapenda haya? Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Tafadhali kama ni mgeni usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Kama mnavyoona mahamri yetu mashallah yana nyama ajabu, lakini haya yana wenyewe na ni matamu mno. Mahamri tumekanda na maziwa peke yake, hatukuweka hata tone la maji. Thank you so much. Bye bye.